Sema ukweli, yani mimi kila nikivaga shati ya Barcelona achomoi demu. Sio kama wewe tumekutana sasa hivi, tumemalizana sasa hivi. Barcelona oe. Sasa sikia, no, naomba hapa simu uchukue namba yangu, afu baadaye utanibipu, sawa? Ili tu nikiwa na shida na wewe nakupigia tunamalizana, sawa?
Sawa, lakini siku nyingine hatutakutana vichochoroni kama hivi. Tutafuta hata sehemu kama guest.
Ah, wewe usiwaze, wewe usiwaze. Hii hapa namba yangu.
Eh, Msemo nani?
Adrem Mnyama. Mzee wa tunamalizana leo leo.
Haya.
Haya.
Sasa wewe endelea tu kusubiri, anakuja sio muda, utamuona hapa. Kwani sasa hivi tu.
Mama make leo leo kazi ipo.
Ah, oa.
Ah, vipi?
Shwari.
Ah, mwanangu, yani nimeshakutafuta sana. Unaona msichana amesimama hapa muda mrefu mwanangu anakusubiri wewe.
Ah, kumbe huyu hapa ndo alikuwa ananisubiri mimi.
Eh.
Sasa unajua mwanangu, simu yangu nimeacha chaji na hapa nilikujaga siku moja tena usiku kwa nilijua nitapakalili.
Ah, basi mwanangu tuingie tu kwenye point.
Eh.
Sasa mwanangu, wazazi wako na wazazi wa huyu hapa kama walivyoongea kwamba wewe unatakiwa umuoe huyu na huyu aolewe na wewe. Kwa hiyo sasa nimewakutanisha hapa ili muweze kuyazungumza. Baada ya kuyazungumza mtanipa taarifa.
Ah, kwa hiyo wazee wenyewe wameenda wapi? Wameenda job.
Wameshaenda kazini kwa sababu si umechelewa wewe.
Ah.
Eh. Kwa hiyo ongeeni, mkimaliza mtanipigia simu nije nisikilize mje mmefikia wapi. Basi poa.
Kwa hiyo ndio natakiwa eti mimi nikuoe wewe.
Na wewe ndio nitakiwa niolewe na wewe.
Yaani wewe ambaye unakutana tu na mwanaume mara moja vichakani unaingia kwenye 18.
Na wewe unayetongoza wanawake kichakani.
Ah, sasa mimi si mwanaume, mimi naendeshwa na hisia. Yaani unashindwa kujicontrol. Alafu hata sijakupa hata hela umeshaingia kwenye ramani kabisa.
Kwa hiyo mimi niolewe na malaya kama wewe.
Ah, wewe kwa kweli haiwezekani. Yaani mara moja tu mwendo mbinuko. Ah, uongo. Tena vichakani? Hamna. Hapa tu ni kumpigia simu arudi, kama ni mahali washakula wazazi wako warudishe, mambo yaanze upya.